Yaani sikuachia hata 100. Naondoka. Saa 12. Hata 100 sikuachii. Punda wewe.
Kumbe pesa unayo lakini unafanya kusudi. Banjiti, basi hata 500 kwa mtoto wako. Ananitia huruma ni mwanangu tu. Kama kanchoka niambie niondoke. Na kwetu mimi. Kwani hataki kuniacha? Kwani ananing'ang'ania mimi? Nitateseka mpaka lini Mungu wangu?
Ehe, shoga yangu, vipi ile swali letu la kutafuta kidumu cha nje?
We nawe Airati, mimi nikajua umetoka huko umekuja hapa unataka unishauri mambo ya maana, lakini bado tumeng'ang'aniaga hapo.
Kwa mimi nachoongea sio cha maana.
Hapana Airati, kiuhalisia tu sijala, lakini mimi nikajua umetoka kule umenifuata asubuhi unakuja kunishauri. Yaani hapa shoga yangu nimepata biashara au kuna kitu chochote labda tufanye kitakachotupatia pesa kwa haraka tofauti na hivyo.
Kwani upoje shoga yangu? Mbona upo kama hivyo? Yaani ni mbishi na kuelesha kila siku hutaki kuelewa. Sasa nikwambie shoga yangu, unamjua yule mali anauza duka pale? He, anakuelewa hatari. Kila siku ananiambia. Na kashanipa 20,000 kianzio shoga yangu. Kasema nikimaliza tu nikibaruza umekubali. Naongezewa hela kwa shoga yangu kubali mimi nipate hela na upate hela.
Bado yaani jibu langu mimi ni bado sijafikiria kumchiti baba Njiti, yaani bado sijafikiria. Siwezi.
Kwa uwezi onje umelizikana.
Hapana, sio kwamba nimeridhika nayo, lakini mimi hapa Airati, mimi hapa shoga yako mimi siwezi kutumia mwili wangu kama kigezo cha kupatia pesa, siwezi.
Aya, kama uwezi. Shoga yangu umezidi kuzubaa. Yule akutumii bure shoga yangu, unapata hela lakini mimi siwezi, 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 siwezi. Ndio mama ulokole au?
Airati, sio hivyo, lakini hebu jaribu kuniangalia mimi kwanza. Yaani nahisi tu kama nitakuwa najidhalilisha naongea, lakini mara ngapi? Yaani bado sijafikiria. Yaani hata kuzumu hivi kwenye kichwa changu bado.
Aya, kama hutaki sasa umeamua mimi nikose hela, lakini shoga yangu nakwambia hivi. Si umemkataa leo mali. Unajua shoga yangu mimi hela nazitolea jasho eh? Kila siku kinaona nitilia huruma na kupa hela. Si umemkataa yule, narudia tena. Sikupi shilingi 10 yangu, ukiniona sitaki unitilie huruma.
Unasemaje?
Baba Njiti, asubuhi asubuhi sasa hivi unaondoka. Siku mbili ukuwepo nyumbani na umekuja ni umefanya kunusa tu unaondoka, hujatuachia chochote.
Hivi mwanamke una akili timamu? Akili zako zinafanya kazi vizuri? Yaani asubuhi asubuhi tunaanza kusimamishana njiani asubuhi asubuhi. Hujafundwa wewe? Haya, ulikuwa unasemaje sasa?
Baba Njiti, mtoto ajala, hujaacha pesa, hujaacha chochote. Hivi kwa nini unakuwa hivyo? Sawa, mimi unipendi. Vipi kuhusu mtoto? Naye pia umtaki? Unanikosea sana. Yaani unanikosea sana. Muonyeshe mwanao mapenzi japo kidogo tu Baba Njiti. Kwa nini unatufanyia hivyo?
Kwa hiyo hapa njiani ndipo pa kuongea mimi na wewe. Si ndio hivyo? Lengo lako nizalilisha. Nimetoka kule tumelala wote kule. Umeshindwa kuniongelesha kule, umenisubiria natoka, umenifuata, lengo unizalilishe.
Baba Njiti, hivyo kwa nini unakuwa hivyo? Hivyo mtoto kakukosea nini? Sawa, mimi unitaki. Basi muonee huruma mtoto wako. Hivi jamii itakuonaje wewe? Mbona wanaume wenzio wote wapo vizuri na wake zao wanawatendea kila kitu vizuri. Mimi tu ndo mwenye mkosi. Hivyo nimekosea nini?
Hivi Banjiti, kwani unakuwa hivyo? Kwani hutaki kubadilika mume wangu? Kwani hutaki kubadilika?
Yaani sijawahi kuona mwanamke mpumbavu kama wewe. Ni mjinga kabisa. Sijawahi kuona mwanamke mpumbavu kama wewe. Yaani wanawake wenzako wanajiongeza. Wewe hujui kujiongeza? Hujui kujiongeza? Kusema kwamba uchume vitembele, uchume majani ya maboga, ukae nayo kwamba mume katoka, akirudi uenda karudi na unga hata robo nusu. Hujui? Sasa nisikilize. Mimi natoka na kwenda kutafuta. Sawa? Au unataka tukae ndani tu tunatazamana tu bila sababu za msingi? Kwa hiyo nikibaki nyumbani wewe ndio unakuwa unakula, unakuwa unashiba. Haya, hizo siku mbili unazozungumzia wewe kwamba mimi nilitoka, ningebaki ndani siku mbili ungekula? Natoka na kwenda kutafuta. Nitakachokipata chochote tutakuja tutapika. Wewe vipi? Alafu unaanza kuongea pia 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 njiani. Ili watoto wanitoe akili mimi, wanaona mimi sina akili.
Kumbuka wewe ndio uliniharibia maisha yangu. Niliacha kusoma kwa sababu yako. Ulinibebesha ujauzito, nalikumbuka hilo. Kumbe lengo lako ilikuwa ni kuja kuniharibia maisha yangu na kuninyanyasa kiasi hiki, si ndio Banjiti? E Mungu. Yaani sijui hata yani sijui nilifeli wapi. Yaani sijui hata nifanyeje, sielewi. Kuwa basi na roho ya huruma. Sio kwangu basi hata kwa mtoto wako.
Huyo mtoto asipokula leo atakufa. Hela sina. Sina hela hapa. Na ndio maana nimetoka tu. Kasema ngoja niwahi kibaruani huko nikahangaike, nikipata hata nusu ya unga nirudi. Unanisimamisha hapa, unanichelewesha. Ulivyokuwa na gubu wewe. Wewe unataka mimi nifanyeje? Nijikate nyama niwape mule au? Sasa mimi natoka. Rudi nyumbani sasa hivi. Rudi nyumbani sasa hivi. Ngedere. Toka. Piga kibao. Ala.
Baba Njiti. Banjiti. Banjiti. Najuta, najuta kumpa mwanaume maisha yangu. Sijui yupoje, hayupo, yani hayupo kama wanaume wenzie, hayupo hivyo. Kapewa roho ya ukatili sana. Mungu, nakuomba nisaidie mimi, nitoe kwenye haya maisha magumu. Nitoe kwa huyu mwanaume, nimechoka, nimechoka kunyanyaswa, nimechoka. Asubuhi yote hajaacha chochote. Sijui mwanangu atakula nini.
Vipi, nimemkuta bwana?
Ah, huyu bwana umechelewa. Leo kaamka mapema sana kaondoka.
Vipi lakini ameacha vituko vyake vile?
Hapo kwenye vituko, yani tunasemaga mjasiri siku zote asahau asili yake. Yule bwana kuacha vituko. Jua lizamie magharibi likatoke mashariki.
Yaani kwamba haiwezekani. Ah, inawezekana mheshimiwa. Yangu nikwambie kitu. Vumilia. So kwanza mtoto mdogo huyu. Leo hii hapo tunaona kama unapata tabu utaenda kwa mtu mwingine, utapata manyanyaso zaidi haya. Kwa hiyo vumilia tu. Hakuna chenye mwanzo ukakosa kuwa na mwisho. Ipo siku atabadilika tu. Hakuna ndoa yenye amani. Nyumba zina siri nzito sana yani. Asikushawishi mtu yoyote kwamba utoke hapa eti uende kwa mtu mwingine sio nini, eti huko ndo utapata amani, hapana. Umeona? Na usikae tu na shoga zako unaanza kuwasimulia sio ndani mwangu hivi hivi hivi. Hiyo iwe siri yako. Umeelewa? Sio kila mtu akumuelezea jambo lako. Wewe utamuelezea kwa heri, mwenzako akaenda kusema ataenda atasambaza vingine kabisa. Na bwana likimfikia utazidi kutengeneza tatizo.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa na kuahidi sitakuangusha kwa chochote. Nitavumilia.
Wewe vipi?
Safi shemeji.
Umefuata nini hapa?
Vipi mama Njiti huko?
Mama Njiti asubuhi asubuhi?
Ama nina shida naye, nitaka niende naye bombani.
Ah. Yaani asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu. Chai mnakunywa saa ngapi nyinyi majumbani mwenu? Miswaki mnapiga kweli?
Shemeji, mimi nimeshakunywa chai mswaki nimepiga.
Wewe unajua kwamba Mama Njiti ni mke wa mtu?
Najua.
Wewe nisikize. Yaani kama umejipanga huko kwa lengo la kuja kujipitisha huku ili mimi nikuone nikutongoze, huwezi kupata hiyo bahati.
Kwa shemeji mimi nikutake wewe.
Yaani umevizia Mama Njiti katoka kaenda huko bombani, ndio umeamua kuja kujipitisha kijola chako cha 3000 sijui shilingi ngapi.
Mimi nimekuja kwa Mama Njiti.
Toka na ukome tabia kuja asubuhi hapa. Pumbavu.